Nimekuja kama mgeni mwalikwa. Yeah.
Sasa naomba mzungumzie Keysha wewe kama mgeni mwalikwa. Karibu.
Keysha ni legend kwanza wa muziki wetu wa Bongo Flava na nimekuwa nikimsikiliza muda mrefu sana katika harakati zangu za kimuziki, na pia niliweza kubahatika kumuona wakati ule yuko Tip Top. Nilikuwa nikienda Tip Top pia mimi mwenyewe kutafuta opportunity sometimes, unaelewa ile sio kwenda kujiunga, lakini at least Tip Top ilikuwa ni moja ya sehemu ambayo ilikuwa na wasanii wengi ambao walikuwa wanakwenda wanamingo pale. Pia mimi niliweza kupata chance ya kukaa na Keysha na nikumbuka kutoka kipindi hicho, yeah. So nimekuwa nikibadilishana naye mawili matatu na nini, hustle zilikuwa ni nyingi sana kwa kweli, tumehustle sana. Juhudi yake kutoka kipindi hicho hakuwahi kurudi nyuma, yani hajawahi kushuka chini mpaka pale alipofikia wakati wa kuitumikia taifa akapumzika katika muziki. Lakini kiukweli ni sister yetu mkubwa ambaye nilikuwa nikimsikiza sana na naheshimu kipaji chake, na ndicho kilichonileta leo hapa kwa heshima kubwa ambayo amenipa kuni-invite. Kiukweli anastahili sifa kwa sababu bado watu hawajamsahau katika talent yake. Ana mchango mkubwa katika Bongo Flava, that's why nimeona niweze kuja na mimi ni enjoy kama watakavyo enjoy wengine.
Thank you. Alikiba, wewe umetoa albamu yako last year imefanya vizuri sana. Nakumbuka nilikuwa pamoja kati ya wageni waalikwa pia nikishuhudia uzinduzi wa albamu yako tukiwa na ile listen party kama hivi, si ndio? Na Keysha amekuja na mwangaza. Miaka 10 amepumzika na amerudi. Bila shaka soko la muziki litakuwa limebadilika. Nilikuwa naomba tumie na wasaa huu kuzungumza na mashabiki wa Keysha na mashabiki wa Alikiba kwamba Keysha na jambo lake na kitu gani wafanye.
Kitu gani nifanye?
Wafanye.
Okay. Iko wazi kwa sababu true talent inakuwepo tu siku zote. Ni kama unapokuwa unajua kuendesha baiskeli, huwezi kuanguka, unaelewa? Kwa hivyo hiyo miaka 10 ni it's just a number, lakini memories bado ziko, watu wanakumbuka talent ya Keysha. Na hapa leo anatakiwa kutuonyesha kitu gani ametuandalia, that's it, hicho tu. Anatukumbusha uwezo wake na vitu gani tumemiss kutoka kwake. Nachoomba tu watu wa support muziki, nadhani unapatikana katika platform zote. Ameweka pale katika pictures hata social media, ukiingia kwake pia mtaweza kuona fans wote wa muziki wa Bongo Flava, fans wa Alikiba, wa Keysha pia, we support good music. Tuinue Bongo Flava yetu.
Tupige makofi Alikiba. Raia.